Yeah, right now kuna moja issue ambayo nimekuwa nikiona ikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na MARIOO kuweza kufunguliwa kesi na kampuni ya Kismart kwa madai ya kuvunja mkataba wa kutumbuiza kwa kuto kuonekana kwenye hafla ya Mr and Mrs Vyuo Vikuu Kanda ya Kaskazini. Kulingana na madai yaliyowasilishwa Mahakama Kuu Masjala ya Wilaya ya Arusha mbele ya Jaji Joachim Tiganga, MARIOO na meneja wake Sweetbeat Mwinula wanakabiliwa na tuhuma za kuvunja mkataba huo Septemba 23, 2021 wakidaiwa jumla ya shilingi milioni 550. MARIOO anatarajiwa kujitetea Mahakama Kuu mwezi Machi 18 hadi 19 mwaka huu, na alikuwa ameingia mkataba na wadaiwa kutumbuiza siku ya mashindano hayo kwa gharama ya shilingi milioni 15. Ya hii issue kama unavyoweza kuona hapo, mambo ya kuvunja mikataba. Walikuwa wamesaini mkataba wa milioni 15. Kama ikitokea akauvunja mkataba, basi itabidi MARIOO alipe milioni 550, kitu kama hicho. Kama hapo unavyoweza kuona hapa, unaambiwa siku ya mashindano hayo walikubaliana kwa gharama ya shilingi milioni 15, ila ukitokea umeuvunja mkataba basi utalipa kiasi cha shilingi milioni 550. Sasa hii issue hatujajua kwa MARIOO itakuwa imekaa vipi kwa upande wake, kwa maana sio issue ndogo kukiuka mkataba, sio issue ndogo kabisa. Na hii akishindwa kujitetea vizuri kwenye game ya mziki wa Bongo Flava tukampoteza, yani ninavyosema tukampoteza, yani maisha yake yote akaendea huko jela. Kwa hiyo kwenye hii issue mimi nafikiri mameneja wake wenyewe wakae chini watafakari hii issue. Ana siku mbili tu za kujitetea ambazo ni mwezi huu tarehe 18 hadi tarehe 19 mwaka huu. Sasa hapa tumuombee tu. Yeah. Nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo. Nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu. Yeah.